Huu ulikuwa ni mkutano wa kikundi kazi cha wadau wa maendeleo, wamekuwa wakikifanya kila mwaka na ni kikundi kazi cha kilimo, kwa kinatoka katika balozi mbalimbali ambazo zina maslahi na mambo ya kilimo, zinapenda kuunga mkono juhudi za serikali pamoja na taasisi nyingine za kimataifa ambazo ziko katika shughuli za kilimo. Kwa hiyo niliwaomba waje hapa kwanza niwaeleze vipaumbele vya wizara ili tuunganishe nguvu kwenda katika vile vipaumbele. Kwa mfano, upande wa utafiti, upande wa kuzalisha mbegu za kutosha, upande wa huduma za ugani, upande wa umwagiliaji, upande wa masoko, upande wa namna ya kupata fedha kwa ajili ya kuendesha kilimo na mwisho upande wa kujenga kilimo anga ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo nimetumia muda mrefu sana kueleza vipaumbele hivi ili tuhakikishe kwamba nguvu zote zinazoingia kwenye kilimo sasa hivi zinaelekea upande huo. Na pili, kuhakikisha kwamba tunaratibu juhudi hizi, kwa sababu kuna juhudi nyingi sana zinaendelea hapa nchini. Utasikia kuna mambo yanaenda Kongwa kule yanaendelea, ubalozi wa Ireland huko labda sehemu fulani Singida, utasikia US nani Marekani wako mahali fulani. Tunataka kwanza tujue wote walipo, wanafanya shughuli gani, lakini kuwashawishi vile vile waelekee upande mmoja ambao tunaenda nao. Lakini pili, nimeambiwa vitu viwili ambavyo tunavifanya, tunataka matokeo ndani ya mwaka mmoja. La kwanza ni ile ya huduma za ugani kwa namna ya kipekee ambayo tutaitoa sasa hivi katika mikoa ya Dodoma, Singida na Simiyu. Hii ni juhudi za kuanzia kwa sababu tunataka baadaye mikoa yote ipate huduma kama hizo za ugani. Kwa hiyo nimewaambia wale ambao tayari wanatoa huduma za ugani, kwa mfano World Food Program na wengine wote, tuunganishe nguvu, tujue wako sehemu gani, kijiji gani, ili sisi zile nguvu tunavyozipeleka tusishindilie mahali pamoja. Lakini vile vile tujue kwamba tuna kitu ambacho kinaweza kutuletea matokeo. Na pili, nimeeleza kuhusu mpango wetu wa kuzalisha alizeti za kutosha nchi nzima, na jinsi ambavyo tunataka tupate mbegu, na jinsi ambavyo tunataka kuunga mkono wakulima ikiwezekana kwa teknolojia na kadhalika, kwamba na wenyewe waingie katika juhudi hizi. Hizi juhudi za serikali tutafanya bila wao au pamoja na wao, lakini itasaidia sana wenyewe juhudi zao zikaelekea upande huo. Kuna baadhi ya balozi hapa nchini na taasisi za kimataifa tayari zinafanya juhudi katika masuala ya alizeti. Kwa hiyo tungependa turatibu tuone tutafanya nini. Baada ya kikao hiki cha kikundi kazi cha wadau wa maendeleo kuhusu kilimo, wanaitwa DP Working Group on Agriculture. Baada ya kikao hiki ninaita kikao cha NGO zote ambazo zinajishughulisha na kilimo, tuwaeleze haya tuliowaeleza, tutake tujue wanafanya nini katika kilimo ili tuweze kuwa na ramani nzima ya juhudi ziko wapi na zinafanya nini, tuziratibu vizuri na tuone matokeo. Kwa kweli ndio maana kikao hiki. Lakini nimefurahi sana, wamefurahi sana, wamesema wameona serikali kabisa picha ambayo serikali inataka kukifanya. Kwa hiyo watakaa kikao chao, watajadili namna ya kuingiza juhudi hizi tusonge mbele. Na mimi nimewahidi baada ya kufanya vile tutakuwa na kikao cha kutwa nzima nikiwa na management nzima ya wizara, tujadili wanaingia wapi, wanafanya nini, ili uweze kuunganisha nguvu za serikali, tuanze safari hii ambayo itasaidia zaidi kunyanyua kilimo.